Imejipanga kikamilifu kutekeleza azimio la Djibouti kuhusu uhamiaji wa wafanyakazi kama sehemu ya juhudi za kuimarisha usimamizi wa ajira za kimataifa na kulinda haki za wafanyakazi wa Kenya wanaofanya kazi nje ya nchi. Akizungumza katika mkutano wa tatu wa mawaziri wa IGAD kuhusu ajira, kazi na uhamiaji wa wafanyakazi unaofanyika jijini Nairobi, Daktari Mutua alisisitiza kuwa Kenya inaendelea kuimarisha mifumo ya usajili, ufuatiliaji na ulinzi wa wafanyakazi wa kimataifa sambamba na kuendeleza ushirikiano wa kikanda ili kuhakikisha uhamiaji wa wafanyakazi unafanyika kwa njia salama, halali na yenye tija. Mkutano huo wa siku tatu unawaleta pamoja mawaziri wa leba kutoka mataifa wanachama wa IGAD, maafisa wa serikali, wataalam wa kiufundi pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa kama ILO na Umoja wa Afrika. Lengo kuu lilikuwa ama likiwa kuangazia mbinu bora za kuimarisha uhamiaji wa wafanyakazi na usimamizi wa ajira kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika ukanda wa IGAD.
On behalf of the government of Kenya and the people of the Republic of Kenya, I wish to reaffirm Kenya's commitment to fulfill the requirements of the Djibouti Declaration 2021 on labor, employment and labor migration. The declaration provides a regional framework for promoting decent work for labor mobility and social protection among IGAD states. Kenya has made significant strides in aligning its labor, employment and migration policies with the 7 pillars of the declaration.
Mkurugenzi wa mamlaka ya kitaifa